بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وبعد. إخوة في الله، bila shaka mkusanyiko huu unaashiria kuitikia wito ambao tuliitana kwa ajili ya kupata ifada. Walillahi alhamdu. Na sisi tumwambia muhadhir ndugu yetu Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim kwamba umma huu uliokusanyika mbele yako ni kwa ajili ya kupata faida. Lile ambalo wewe utaona kwamba utawafidisha ndugu zako, basi hilo ndilo la kuzungumzwa hapa. Tuomba uzungumze haki kama ilivyo kawaida yetu, na wala usihofie wala usiingiwe na hofu kuhusiana na kuzungumza haki ile ambayo wewe unaona kwamba hiyo ndiyo haki. Sisi tushazoea markazi, na wala la nakhafu fillah lawmata laim, wala hatuogopi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumu. Izungumzwe haki na watu wastafidi katika haki, hata kama itakuwa wataguswa baadhi ya watu, maadamu haja imepelekea kuguswa baadhi ya watu waguswe. Na bila shaka ndugu zako wana shauku ya kusikia maneno ya haki wanayotarajia kutoka kwako. Kwa hivyo tukukaribisha akhi, uje uzungumze kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Jazakallahu khairan. Faddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الإيمان، ndugu Waislamu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Jalla wa Ala aliyetukusanya kutoka sehemu mbalimbali tukaweza kukutana mahali hapa, na Allah tabaraka wa taala ametukutanisha katika jambo la khair. Kwanza kwa ajili ya kutekeleza sala ya faradh, salati al-maghrib, na pia kwa ajili ya kukumbushana na kuambiana maneno ya haki, maneno ya dini ambayo ni uhai wa nyoyo zetu. Dhakkir biltuqa qauman ghafula walaula as-saqyu ma zakat az-zuru' kama qala ahad ash-shu'ara wal-hukama. Dhakkir بالتقى قوما غفولا ولولا السقي ما زكت الزروع. Wakumbushe watu kumwogopa Allah, wale watu walioghafilika, kwa sababu kama sio kunyeshelezwa maji mmea usingekuwa. Kwa nafsi zinatakiwa zipatilizwe kwa maneno ya haki na mafunzo kutoka kwenye wahi min alkitabi wassunna. Kila mara watu wanapokaa na kila baada ya muda kunahitajika watu kukumbushana katika mambo ya dini, na lau si hivyo basi watu wataghafilika na watakwenda katika njia isiyokuwa ya sawa, kwa sababu mioyo itakuwa migumu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametukusanya sisi katika mahali hapa kwa wakati huu. Moja katika malengo makubwa ni kukumbushana katika mambo ya dini yetu na kufundishana katika baadhi ya mambo ya dini. Kwa hakika ni katika mambo ya kheri ambayo tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ayaendeleze na ayadumishe mambo haya baina yetu. Pengine imamu amewashtua kidogo pale alipotoa tangazo, kisha akatia mkazo kwamba nizungumze, nisiogope, kile ambacho naona cha haki nikiseme, hata ikibidi kama kumsema mtu. Pengine hili likawashtua kwamba labda kuna mambo mapya sasa yataka kusemwa na kuna watu wataka kuwekwa wazi. Jambo haliko hivyo. Sisi tunataka kusemana sisi wenyewe kwa wenyewe, na huu ni msingi mzuri sana. Na walillahi alhamdu, mimi si katika wale wanaogopa watu katika kusema, hasa kile ninachokiona kwamba kina ukweli ndani yake na haki na ipo haja ya kukibainisha, hata kama watu au mtu atachukia. Na haya yanafahamika. Lau tungekuwa tunaogopa watu, lau kwamba Allah asingetupa taufiki ya kutokuwaogopa watu, basi mpaka leo ingekuwa mambo mengi hayajakuwa wazi. Kwa Kwa sababu tungeogopa kwamba tukisema kuna bwana fulani atakasirika, kuna watu fulani hawatafurahi, basi watu pengine wangeishi bila ya kuufahamu ule ukweli tunaotakiwa tuufahamu. Na fitna nyingi zimejiri baina yetu ni mifano ya kutosha juu ya hayo. Fitna za watu wa makundi mbalimbali, hizbiyun na makundi yao na jamaati zao, fitna za ahlul fitan min alhajawira wa ghairihim, fitna za makhawarij na arrafidha wa man jara majrahum. Zote hizi tumekabiliana nazo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala na kwa uwezo wake subhanahu wa taala, na si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, la haula lana wala quwwa illa billahi. Na mambo mengi yamekuwa wazi, na lau kwamba ingekuwa kuna woga na hofu, sijui tungekuwa katika hali gani. Allah ndiye anayejua, sijui tungekuwa katika hali gani, lakini Allah ndiye anayejua zaidi. Lakini bayan ni msingi madhubuti sana. Kwa hiyo nataka tufahamu kwamba haki inahitajika kusemwa kwa wakati wake na kwa njia zake, walau kariha alkarihun, ijapokuwa watachukia wenye kuchukia. Walhaqu yuqal, haki husemwa kwa njia zake zile zile tulizofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Radhiya man radi wa ghadiba man ghadib au sakhita man sakhit, ameridhika atakayeridhika na atakasirika atakayekasirika, lakini haki itabaki pale pale tu. Sasa leo sita min ahli aljanna, ukajibashiria pepo mwenyewe, bado unatakiwa uendelee kupambana juu ya ile haki uliyoshikamana nayo. Unatakiwa uendelee kupambana kwa kufuata njia zake. Moja katika njia hizo ni ile ambayo nimeizungumza katika khutba ya leo. Miongoni mwa hayo ni kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala akupe thabati, akuthibitishe katika haki na akuonyeshe kila la haki ambalo bado hujalijua wewe, na akufanyie wepesi kuifuata haki hiyo. Usiwe ni katika wale walio na inadi. Umuombe Allah tabaraka wa taala akuonyeshe batil na akupe uwezo na wepesi wa kuweza kuiepuka batil. Umuombe Allah tabaraka wa taala thabati, kwa sababu nyoyo zinageuka geuka. Mwanadamu moyo wake unageuka geuka. Wanasema summiya alqalbu litaqallubihi, umeitwa moyo kwa sababu ya kubadilika kwake. Umeitwa qalb katika lugha ya Kiarabu, qalb, moyo umeitwa qalb litaqallubihi, kwa sababu ya kule kubadilika badilika kwake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikithirisha sana katika dua zake katika sujud kumwomba Allah tabaraka wa taala, ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala dinik au ala taatik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, ewe Allah mwenye kuzigeuza nyoyo, wewe uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Leo unaweza ukawa katika hali fulani, kesho ukawa katika hali ile. Maadamu uko hai, Usijipe matumaini ya kwamba wewe hutafitinika na ukajiona kwamba wewe ndio khalas. Wanapotajwa ahlul janna fa anta minhum, ikitajwa pepo na wakitajwa watu wake ujiona kwamba mimi ni katika wale watu wa peponi. Na ikitajwa habari za moto waona ni wale wale wengine, wewe hauhusiki na moto. Tufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba pepo na moto, na ameumba katika kila upande watu wake, na kila mmoja katika sisi ameumbiwa sehemu mbili, ana maq'ad katika janna na maq'ad katika nar. Kila mmoja ana kikao chake na mahala pake katika pepo na mahala pake katika moto. Kwa hiyo utakapoteleza, utakapoangukia, ndipo hapo utakapokwenda. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo pepo imeumbwa, imeandaliwa watu wake, na moto umeumbwa, umeandaliwa watu wake. Na mimi na wewe ni katika hao watu walioandaliwa vitu hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala na kutoa juhudi za makusudi kuhakikisha unasimama pale anapotaka Allah tabaraka wa taala, na taufiki ni yake subhana. Kwa hiyo hili jambo la lazima tulifahamu, lazima tulijue, tusije tukaridhika tukabweteka tukaona maadamu sisi tushafahamu sunna, tushafahamu hii manhaji ya salafi, basi kadhia maisha. Ni lazima tupambane kwenye kumuomba Allah tabaraka wa taala laila nahar, atupe thabati katika dini. Wangapi tulikuwa nao katika misimamo hii, hawakuchukua muda wakageuka wakaingia katika misimamo mingine. Wangapi walionja ladha ya Uislamu, hawakuchukua muda wakarudi walipotoka katika ukafiri. Wangapi walionja ladha ya sunna wakarudi katika bid'a. Wangapi walikuwa katika ladha ya taa na kusimamisha sala na kufanya mambo mema, wakageuka wakaingia katika mambo mabaya, wakaacha kuswali, ikawa ni watu wa ulevi, watu wa mirungi, watu wa madisko na mambo mengineyo. Wangapi? Na ni watu kama sisi, na ni watu wametuzunguka sisi. Nini? Kwa sababu ya nafsi, nyoyo zilivyo. Sasa tunatakiwa tuziombee dua sana nyoyo zetu, tumuombe sana Allah atupe thabati, tusimame katika mstari wa sawasawa. Hili ni jambo la kwanza, ni jambo la kwanza la kulinda ule msimamo na ile hidayah ambayo Allah ametupa. Jambo jingine katika mambo yenye kusaidia hayo, nitaligusia tu jambo hili kidogo, ili ni kwenye lile jambo ambalo nimekusudia mimi kulizungumza katika wakati huu pamoja na nyinyi, ni kupupia kujifunza katika dini. Kwa kuwa nukta hii tumeizungumza sana, tumefafanua sana, kwa nitaizungumzia kidogo tu. Aljahil aqrabu nnasi ila alkufri wa aqrabu nnasi ila albid'a wa aqrabu nnasi ila aldalala wa aqrabu nnasi ila an-nar, yani bilikhtisar, mtu jahil ambaye hakujifunza dini yake na wala hana mpango wa kujifunza dini, yuko karibu zaidi na ukafiri. Msije mkanielewa kwamba mtu jahili kafiri, la, ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na ukafiri na yuko karibu zaidi na bid'a na yuko karibu zaidi na upotevu. Kwa ufupi, mtu akiwa jahili yuko karibu zaidi na moto. Kivipi? Mtu akiwa hajui dini, ile misingi ya dini haijui, taratibu zile za kumuongoza katika maisha yake kidini hazijui, mfumo wa maisha anayotakiwa aishi ndani ya maadili ya dini yake kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu na sunna, hajui. Mtu huyu kuteleza kwenda kwenye ukafiri ni mara moja. Ukafiri si lazima uvae msalaba au usujudie sanamu. Ukafiri si lazima uonekane umeingia kanisani. Waweza ukaingia msikitini, waweza ukafunga, ukaenda haji, lakini baadhi ya maneno yako yakakutoa kwenye Uislamu, ukaingia kwenye ukafiri. Baadhi ya vitendo vikakutoa katika Uislamu vikakuingiza kwenye ukafiri. Baadhi ya misimamo unaweza ukawa nayo ikawa misimamo ile ya kuingiza kwenye ukafiri. Wewe si Muislamu, lakini kwa kuwa wewe umehitari ujinga, basi umejichagulia maslaki hiyo na njia hiyo, na hauna udhuru, kwa sababu mjinga apewa udhuru. Kuna nyakati mjinga upewa udhuru katika sheria ya Kiislamu, lakini udhuru huu utakuja pale ambapo amesilimu karibuni au amesilimu muda mrefu, lakini aishi mahali ambapo hawezi kujifunza dini, yuko mbali kabisa na watu wa ilmu. Huyu anapewa udhuru, lakini sheria yamwambia haraka sana ajifunze, kwa maana ya kwamba wewe utakapokuwa umekaa na watu wanaojua dini, mazingira ya kujifunza dini yako tayari, wewe hutaki tu kwa kudai kwamba una mishughuliko mingi na mambo mengi, wewe utakuwa umefanya inadi na umefanya i'rab katika dini, umepuuza dini, hutapewa udhuru. Sasa mtu akiwa mjinga ni mara moja kutekwa akaingia katika bid'a, akaingia kwenye fikra chafu, na hasa katika ulimwengu ambao tuko nao hivi sasa. Ulimwengu kuna infitah, ulimwengu umefunguka, ulimwengu uko kiganjani, waweza kusoma chochote, waweza kuangalia chochote, unaweza kusikiliza chochote, unaweza kusoma kwa yoyote wakati wowote, kwa sababu ulimwengu uko kiganjani kwako. Sasa vingapi tutavisoma, vingapi tutavitazama, vingapi tutavisikiliza, lakini pengine vyatuita katika nar kwa sababu ya ujinga sisi hatufahamu. Kwa mjinga yuko karibu zaidi na dhalala na upotevu. Hivyo basi tunatakiwa tujifunze kwa kiasi ambacho hatutapotezwa, kwa kiasi ambacho tutajua namna gani ya kuishi katika maisha yetu ya dunia, kutekeleza ule wajibu wetu na kuzilinda imani zetu na misimamo yetu na itikadi yetu tuliyokuwa nayo. Tunatakiwa tujifunze kwa kiasi hicho. Bize ina mwisho wake. Iko siku atakuja malakul mauti bila taarifa wala kugonga mlango, odi, tumekuja, nani? Mimi fulani. Hakuna jambo hilo. Wakati ukifika, malakul mauti yuko mbele yako, amuona wewe tu, anakuja kuchukua roho bila hiari yako. Roho anaichukua, na ndicho kitu cha thamani kuliko vitu vyote kwa mwanadamu. Baadhi ya wanawachuoni hutaja habari jambo hili, waweza kulipigia mfano. Mimi naweza kutaja kama mfano na si kisa. Waonaje wewe mfano, siku umebahatika katika pitapita zako, labda wewe ni mchimbaji wa madini, au wewe ni mvuvi huko baharini, au wewe ni mwindaji huko maporini, au mchungaji wa wanyama. Almuhimu kwamba ukabahatika ukapata kitu cha thamani. Wao wenyewe upige mfano wa mvuvi ambaye kila siku akienda kuvua akirudi apata kijisamaki kidogo cha kitoweo, kingine yauza, akapata pesa ya kula siku ile, akarudi zake tena baharini. Sasa siku wapata samaki Wampasua ndani, wakuta kuna katika yale vitu vya thamani, lulu ya aina yake kabisa. Ukapata johari hii safi kabisa, kito hiki kizuri kabisa chenye thamani. Wawapelekea wale wachuuzi wanaouza, wakwambia hii hainunuliki, hii yanunuliwa na wafalme, yanunuliwa na matajiri wakubwa wenye mapesa mengi, thamani yake haiwezekani kwa watu wa kawaida. Wafanye walivyofanya, wafika kwa huyo ambaye ndiye anaweza uwezo wa kununua. Wapiga mfano wao, wasema kwenda kwa mfalme mathalan. Mfalme kuona sema hiki ndio kitu nilikuwa nakitafuta miaka yote. Sasa sikiliza, mimi nitakinunua kitu hicho, lakini thamani yake utajipangia wewe. Mimi nitakufungulia magodauni yote ndani ya masaa 6. Nakupa masaa 6. Sasa hivi ni saa 6 mchana au saa 12 hii ya alfajiri asubuhi mpaka saa 6 mchana. Pita kwenye magodauni yote, chukua unachokitaka. Utafunguliwa magodauni ya dhahabu, magodauni ya fedha, silver na vitu vingine vingi vizuri vizuri. Utafunguliwa kwenye masanduku ya pesa, utafunguliwa katika sehemu za furniture, utapelekwa jikoni, utapelekwa kila mahali. Chagua unachokitaka. Kama ni vipando, chagua unavyovitaka. Ndani ya masaa 6 muda wako ukiisha, na sisi tumalizana na wewe. Sasa ujalie kwamba jambo hilo limekutokea. Mal asafi, kwa masikitiko, ukaanza kupitishwa jikoni. Siku nyingi hujakula biriani, kuna biriani hii ngoja nile kwanza, kazi yangu nitaifanya taratibu. Tia biriani hapa, ongeza nyama, lete supu, lete hiki, wala tu, wala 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 wala. Umeshiba, umemaliza. Wapitishwa sehemu za furniture, waingia pale, waona nimekula sana, ngoja nipumzike. Wapumzika masaa 6 yaisha pale, wakoroma tu. Mara askari wanakuja, haya bwana, toka toka, muda umeisha. Subiri kidogo, ilikuwa kuna kitu pale sijapita pale kuchukua. Toka toka, hakuna muda tena. Watolewa pale mkuku mkuku. Huyu mtu mnadhani ni mpumbavu wa kiasi gani? Kwa nyinyi mnavyofikiria? Yaani upumbavu wake umepea kuvuka mipaka kwa kiasi gani nyinyi mnadhania? Kila mmoja katika sisi ataona huyu jamaa ni mpumbavu kweli kweli, tena mpumbavu kupita maelezo. Acha kuchukua vitu vya thamani, angalau basi angepita akachukua sanduku moja la pesa, akabeba masanduku mengine ya vitu vya thamani vingine, alafu akaenda jikoni akala, akaangalia njia yake, akashika njia akaenda zake kwake. Utasema hivyo. Sasa mfano wa ile johari aliyopewa ni mfano wa roho uliopewa wewe na Allah tabaraka wa taala. Roho hii inakupa johari yenye thamani. Nenda duniani kafungashe kile chenye thamani, nitakulipa janna. Janna ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyoielezea kwamba hakuna a'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Mimi nimewaandalia waja wangu wema pepo ambazo hakuna jicho limewahi kuona kitu kizuri kama hicho, wala sikio halijawahi kusikia kitu kizuri kama hicho, wala moyo pia haijapitikiwa ikawaza kwamba kuna kitu kizuri mfano wa hicho. Sasa wewe kwa ule upumbavu na ule ujinga mwingi uliokuvaa ukasahau kwamba una jauhari na kitu cha thamani ambacho kiko kwako, thamani yake ni kupata janna. Wewe umeona kwamba hapa duniani ndio ushafika, wajipiga mapilau tu, wajipiga kadha, alafu kitoka hapo unajibwaga walala, Mpaka siku malakul mauti anakuja ataka johari ili atakaondoke nayo. Haya, nipe. Oh, nirudisheni, rabbi rji'uni, nirudisheni mimi. Urudishwe wapi tena? Na wakati wako umeisha, wakati umeisha, na hakuna ulichokifanya cha kheri, mambo yako yako ovyo ovyo, huna uhakika na ulichokifanya wewe mwenyewe. Lau kama utaulizwa kwamba jihesabu wewe mwenyewe, yale uliyoyafanya huna uhakika nayo katika hayo mambo ambayo unaona kwamba ni kheri. Sikwambii yale mambo ambayo ni ya shari, shari ulizozipanga, shari ulizozitengeneza, shari ulizozitenda na ambazo una mpango nazo wa kuzitenda zaidi na zaidi. Kwa kweli upumbavu huu wa uzidi upumbavu wa yule mara elfu na zaidi ya hapo. Sasa Muislamu hawi namna hiyo. Huu ni mfano hupigiwa makufara. Waislamu ni watu werevu, hawaishi kwa ajili ya dunia. Kila wanapokaa wao hupanga mipango ya kulinda imani zao na itikadi zao na misimamo yao. Na katika hatua muhimu kabisa ya kulinda mambo haya ni kuhakikisha unajifunza katika dini yako kiasi ambacho hutadanganywa katika ulimwengu huu. Swali, twawahi kufanya hivyo? Aljawab, nahnu mashghulun. Jawabu ni kwamba sisi tumeshughulishwa. Haya, umeshughulishwa na nini ndugu yetu? Kuna pepo waijenga kwamba maisha yakiishi hapo utakwenda kuishi hapo, au wajenga kitu gani wewe? Kitu gani kinachokufanya ushughulike? Haya ni maswali watakiwa ujiulize wewe mwenyewe, alafu utajijibu wewe mwenyewe huko huko, usituambie sisi. Jiulize mwenyewe alafu utapata jawabu ndani yake. Lakini tuna kila sababu za kukumbushana katika kulinda imani zetu, na moja katika njia ya kulinda misimamo na imani zetu ni watu kujifunza dini. Katika njia na misimamo tuliowekewa na Qur'ani na Sunna katika kujifunza dini, hii nukta ya tatu sasa, ili kuilinda imani yako na msimamo wako, pia ujifunze kwamba ujue kwamba dini yako utaichukua kwa nani, wapi utachukua dini yako na mafunzo ya dini yako. Kwa maana kwamba pale unapotaka kufanya jambo, ikiwa ni katika masuala ya biashara, masuala ya kilimo, mambo ya muamala wa nyumbani, muamala na watu, marafiki na watu mbalimbali, masuala ya dini katika ibada mbalimbali, una mahali umeegemea ambapo unafika napo, una imani napo kwa misingi iliyo sahihi katika kuchukua dini yako, kwa sababu inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Maneno haya ni ya Imam Ibn Sirin. Hakika hii elimu ni dini, basi tazameni wapi mnaichukua dini yenu. Katika misingi tuliyowekewa sisi kwenye dini yetu ambayo sasa tunaikiuka, na hili ndilo ambalo nakusudia kulizungumza sisi sasa hivi. Katika misingi tuliyowekewa na dini yetu ambayo sasa kwa kiasi kikubwa tunaikiuka, misingi ya da'wa salafia, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, haitakiwi sisi kuwasikiliza watu wa batil. Mtu yoyote ambaye msimamo wake haufahamiki kuwa ni wa haki, haifai kukaa kumsikiliza, haifai kabisa, wala kusoma chochote kutoka kwake. Hili ni jambo limewekwa katika misingi ya Qur'an na misingi ya Sunna, na kuna kauli nyingi za wanawachuoni. Waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره Inna Allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia. Hii ni nadhani ni aya 140 katika suratul Nisa. Allah tabaraka wa taala asema ishateremshwa kwenu nyinyi, mmeshateremshiwa katika kitabu kwamba mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa au zinafanyiwa istihzai, watu wanacheza shere, basi msikae pamoja na wenye kufanya hivyo, na mnatakiwa muondoke, kwa maana msiwasikilize watu wa aina hiyo. Kama watazungumza mazungumzo mengine sawa, watazungumza mambo yao mengine, kama ni biashara, mambo ya kilimo na kadha wa kadha, ukasikiliza. Lakini wakianza kuzungumza jambo la dini, watu wasiokuwa na ahlia ya dini, wasiostahiki kusema katika dini, wakazungumza kutetea bid'a, wakatetea kufuru, wakatetea kadha wa kadha, msiwasikilize. Au kazi yao kuelezea visa vya uongo ambavyo havipo, msiwasikilize mpaka wazungumze mambo mengine. Kwa hakika Allah tabaraka wa taala atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote. Mfano wa aya kama hii iko aya nyingine katika suratul Al-An'am, bali katika suratu Ala Imran Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha na hadithi ametaja Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja aya katika surat Ala Imran, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatin muhkamatun hunna ummul kitab منها سمع الله تبارك وتعالى هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. الآية. Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye aliteremsha aya, aliteremsha kitabu. Katika kitabu hicho kuna aya zilizokuwa wazi wazi ambazo ndiyo mama wa kitabu, na zipo katika aya hizo nyingine ni mutashabihat, zinatatiza, haziko wazi. Wale ambao katika nyoyo zao kuna kombo, hawakusimama sawa sawa, siku zote hufuata zile aya zinazotatiza. Sasa katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, fa idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaika alladhina samma Allah. Ukiwaona watu hufuata yale ambayo yanatatiza katika hizo aya, basi ujue ndio wale aliowataja Allah katika aya hii, kwa maana kwamba waepuke watu hao, usikae nao, usiwasikilize. Na watu hao wanaokusudiwa hapo ni watu wa kufuata matamanio ya nafsi zao, makundi yote yaliyo kinyume na msimamo wa ahli sunnah wal jamaa, ambao wamekwenda kinyume kabisa na manhaji ya salafu salih, hawafai kusikilizwa. Sasa hebu niambie wewe, katika simu yako, kwenye redio yako, au kwenye televisheni ya TV uliyokuwa nayo na vitu vinginevyo ulivyokuwa navyo, magazeti na vitu gani, wawasikiliza watu wangapi wewe? Unawasikiliza watu wangapi na wawajuaje wewe? Je, wajua kwamba hao ni katika watu wa sawasawa, ni katika ahlu sunnah wal jamaa, ni watu waliosimama ambao wanaaminika katika dini yao, au kwa sababu akufurahisha tu vile anavyozungumza? Watu wangapi wewe unawasikiliza? Watu wangapi wewe unasoma maandishi yao? Watu wangapi wewe unawatazama ukakaa ukawasikiliza katika mambo ya dini yako? Watu wangapi? Je, ukiulizwa wajuaje kuhusu huyu, unasema nini kuhusu huyu? Wamjua vipi? Msingi huu ni msingi ambao watu hawautaki. Mashehe Wanafunzi pamoja na wale tuseme hawa watu wa kawaida katika Waislamu hawautaki msingi huu, hawataki wabainishiwe kwamba fulani huyu hayuko sawa, msimsikilize. Wanaona kwamba mambo hayo ni uhasidi. Ita mashehe kwa kuhusudiana, basi tena pia huyu pia, yani watu hawataki kusikia jambo hili, kwa maana kwamba kile shekhe na kila mzungumzaji, hata kama si shekhe, maadamu ana ufundi wa kusema, basi huyo ni ruhusa kumsikiliza. Hivi ni kinyume na dini. Dini haiko hivyo, dini haitufundishi namna hiyo. Dini yatufundisha tuchague watu wa kuwasikiliza. Nimetanguliza kusema maneno ambayo Imamu Muslim rahimahullahu taala ameyataja katika mukaddima wa sahihi yake kutoka kwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ni katika wanafunzi wakubwa wa masahaba, babake ni sahaba. Anasema inna hadha alilma dinun, hii elimu hii mnayoiona hii elimu ndiyo dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, basi nyinyi watakiwa mtazame wapi mnachukua mafunzo ya dini yenu. Ni nani unamsikiliza? Ni nani unasoma kwake? Ni nani unamtazama? Anakuambia nini? Watakiwa ujue hili, kama vile ambavyo watakiwa kujua yale yanayosemwa, pia watakiwa umjue msemaji huyu vipi huyu. Na kama utamuuliza mtu, basi huyo atakayeulizwa huyo awe na majibu ya kueleweka, asiye kweli anazungumza kwa uhasidi, kwa chuki, aeleze kwamba huyo si katika ahli sunnah wal jamaa kwa sababu 1, 2, 3. Huyo hafai kusikilizwa, lazima ipatikane bayani, ubainifu upite. Na wewe utakapokuwa umebainishiwa na hoja zitakapoletwa, usije ukasema sasa nani asiyekuwa na makosa? Watu wote wakosea. Leo tukianza kunyambuana nyambuana hata bakia mtu. Ni kweli watu wote wakosea, lakini kuna makosa katika sheria ya Kiislamu hayana ukubwa, hayana uzito, yani ni makubwa lakini hayajafikia kiwango cha kumtahadharisha mtu asisikilizwe. Makosa mengine yanamrudia mwenyewe mtu katika nafsi yake, na kosa litakuwa kubwa hata kama ni dogo, ikiwa mtu anadhihirisha ule ufasiki wake, kwa sababu katika vitu ambavyo havifai au watu ambao hawafai kuwasikiliza, huwezi kuwasikiliza makufari na zanadika, mazindiki au kafir, huruhusiwi kukaa kumsikiliza. Mtu wa bid'a huruhusiwi kumsikiliza na bid'a zao zote, awe ni Shia Ismailia, Aga Khan au Bahra, awe ni katika Karamita, awe Kadiani, Shia Ithna Sharia, Shia na makundi yao yote, makhawariji na makundi yao yote, masufi na makundi yao yote, hawafai kusikilizwa kwa sababu wao ni katika ahlul ahwa. Kadhalika haifai kumsikiliza fasik, shekhe lakini fasik, mujhiru fisqan, mujhirun fisqa, shekhe anayedhihirisha au mzungumzaji anayedhihirisha ufasiki wa wazi kabisa, yani afanya jambo ovu dhahiri shahiri, aonekana kwamba huyu afanya uovu, kama shekhe mnyoa ndevu, shekhe mpiga ramli, shekhe musbil, shekhe aishi na vimada wazi wazi aonekana, shekhe wa kwenda madisko, shekhe wa kadha. Hakuna kitu namna hiyo, haifai kumsikiliza huyo, kwa sababu ni mujahirun fisqa, anadhihirisha uovu. Kwa hakika katika sisi, maadamu watu hawajafikia daraja ya utume, watu wote wanakosea, lakini wako wanaona haya wakajisitiri na wakamuomba msamaha Mola wao. Na ndio maana kullu ummati muafa illa almujahirun, ummati wangu wote ni wenye kusamehewa isipokuwa wenye kudhihirisha mafasiki yao, maovu yao. Kwa hiyo Watu kama hao pia hawafai kusikilizwa, kwa sababu ni katika ahlul ahwa. Kwa hiyo haifai kuwasikiliza ahlul bid'a kwa ashkali zao zote nilizozitaja. Kusema mimi namsikiliza huyu bwana akitafsiri Qurani napenda sana mimi, lakini mtu wa bid'a anasema lakini hili bwana mimi bwana hapana. Basi ushaharibikiwa wewe. Na ndio maana al-Imam Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri ni mmoja katika saadatu tabi'in, mabwana wakubwa katika tabi'in. Alifikia kusema Yunus bin Ubaid kama ilivyonukuliwa katika Siyaru A'lami Nubala ya al-Imam Dhahabi kwamba watu alikuwa Al-Hasan al-Basri ni rasun ni kichwa, ni kiongozi katika masala ya fitan. Watu mtazama katika fitan, katika furuji na katika mambo mbalimbali. Watu hawasemi mpaka aseme Al-Hasan al-Basri, waonaje katika jambo hili? Ndio anatoa kauli kwamba msifanye jambo hili. Sasa Al-Hasan al-Basri alifikia kusema la tujalisu ahla al-ahwa'i, msikae na watu wa kufuata matamanio ya nafsi, msikae nao. Wala tujadiluhum, wala msifungue milango ya kujadiliana nao. Wala tasma'u minhum, wala msiwasikilize. Ndio mmoja alikuja kwake akamwambia, ya Abul Hasan, nikusomee aya moja tunisikilize katika watu wa bid'a. Akamwambia wala nisfu aya, wala nisfu kalima, sitaki hata nusu ya aya, nenda zako. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri anasema msikae na ahlul ahwa, msikae nao. Kadhalika haya maneno yameanukua al-Imam Al-Lalakai katika Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna, ameanukuu maneno hayo. Kadhalika al-Imam Ad-Darimi katika sunani yake, kadhalika Ibn Battah katika Al-Ibana ameanukuu maneno hayo kutoka kwa Al-Hasan Al-Basri. Kadhalika Abu Qilaba Al-Jarmi, Al-Imam Abu Qilaba Al-Jarmi rahimahullahu ta'ala amezungumza maneno kama haya, asema la tujalisuhum au la tukhalituhum wala tujadiluhum fa innahu la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim, msikae nao hao wala msichanganyikane nao, kwa sababu mimi sipati amani ya kuwa wao wanaweza kuwaingizeni katika upotevu wao. Wayulbisu alaikum kathiran min dalalati au mimma ta'rifun, na wanaweza wakakuchanganya ni mengi katika yale ambayo nyinyi mnayajua, wakawakuchanganya changanya hivi ukaona kumbe hali nayo mimi batili, kwa sababu ya zile falsafa zao na maneno yao ya upotevu. Maneno haya pia ameyataja Imamu Lalakai katika Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunna na Ibn Waddah na al-Imamu al-Ajurri rahmatullahi alayhim wameyanukuu maneno ya Abu Qilaba al-Jarmi ambao ni katika salaf rahmatullahi alayhim. Yote hii ni kutaka kulinda wewe imani yako na itikadi yako, ujue wapi utachukua dini yako, nani wa kuzungumza naye, nani wa kujifunza kwake, nani wa kuweza kujadiliana naye katika mambo ya dini na nani hafai. Sasa sisi leo tuko hivyo, au dini yetu ni huru, unaweza kuchukua kwa yoyote, ukamsikiliza yoyote, ukasoma kwa yoyote, ukajadiliana na yoyote, ukachanganyikana na yoyote. Dini yetu sisi tuichukulia hivyo. Utakuta katika msingi huu kuna makosa mengi ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo ndio pale tutafika mahali, kwa wale watu wa kawaida wafika mahali kusema mimi bwana nitafanya kile ninachokiona ni sawa, hawa mashehe bwana watuchanganya sana. Au watu hawasemi, wanasema hivyo, mashehe wanatuchanganya sana. Na maneno haya yanayazungumza bilkhusus kwa vijana walioko mashuleni, katika vyuo, kutokana na wepesi wa utandawazi uliopo leo, watu wanaingia sana katika mitandao mbalimbali na kusoma na kufukua mambo na kusoma.
na kusikiliza na kutazama vitu bila ya kujua kwamba huyo anamsomesha ni nani, ni shaitanu linsi au shaitanu min aljinni. Yeye ajisomea tu. Kwa hiyo matokeo yake wanabeba mafikra mengi machafu, hana msingi wala hana mizani ya kutofautisha kwamba hii ni haki, hii ni batil. Hawana misingi hiyo, hujisomea tu, wanajisikilizia tu mambo. Utakuta mtu kajaza kwenye laptop yake vitu chungu nzima, amejaza kwenye simu yake vitu chungu nzima, kama ana iPad au tablet au vitu gani, amejaza makorokoro chungu nzima ya watu ambao hawafahamiki salama katika dini yao. Hili ndilo ambalo limewapelekea vijana hivi sasa wengi wao wakaingia katika mafikra machafu, wakapotoka kimaadili, bidaa zikawadanda, bidaa za kikhawariji zikawa zimewajaa katika akili zao, na takfiru lmuslimina nje nje iko, wakiwakufurisha Waislamu wenzao na wakihalalisha damu zao kwa sababu ya yale waliokwenda kuyafukua kule na kuyasoma. Haya ni makosa makubwa kabisa, na vitu hivi vimewekwa kwa malengo. Lengo ni kuhakikisha wanakutoa katika dini yako kwa njia ya ghazwul fikri, vita ya kupambana na fikra. Sasa wanajua watu wengi uwezo wao wa kung'amua na kupambanua ni mdogo sana. Wewe ukusoma dini, wewe maisha yako yote umeyamalizia maskuli huko, wewe maisha yako yote umeyamalizia mtaani, wewe maisha yako yote umeyamalizia katika hawa ya nafsi. Leo waingia wasoma, wamsoma yoyote, maana mpaka waganga wa kienyeji pia wana website zao. Wale wanajimu wakubwa kabisa wana website zao nyingi tu. Ukisoma habari zao kesho utaona kwamba elimu ya unajimu yafaa, upigaji wa ramli wafaa. Ni kweli hivyo kwamba mambo hayo yafaa, lakini kwa sababu wewe hukusoma, na wale ni watu wana maarifa ya kuzungumza na watu, wana falsafa nyingi. Sasa si utakuwa na maji wewe? Sheria ikaweka misingi ya kuulinda imani yako, mahali pa kuchukua dini yako, nani wa kumsikiliza, nani wa kusoma mambo yake, nani wa kukaa na kutaalamika kwake, na nani hafai katika hao. Leo mambo hayo hayapo kwa vijana wengi, bali mpaka kwa wazee wao. Kwa hiyo zikija fikra zinaenezwa kupitia njia hizo na watu wanazibeba tu moja kwa moja. Kwa hiyo tahadharini, natahadharisha watu katika hili. Wale wanaojiona kwamba sisi tushakuwa masalafi bwana, hatuna neno, tunaweza kumsikiliza yoyote. La, makosa. Lazima ujifunze nani wa kumsikiliza kabla hujajifunza kitu gani cha kusikiliza. Umsikilize nani, kwa misingi ipi? Na kwa maana hiyo kwamba ni lazima wewe ujifunze na ni lazima umuombe Allah hidayah. Usije ukasema tu kwamba wajua sasa hivi mimi naweza nikakaa tu nyumbani, dunia imekunjuliwa, sasa naweza nikakaa nikasikiliza, niko ofisini nikasikiliza darsa. Wasikiliza yoyote tu, umejaza kwenye laptop zako, wasikiliza tu, utakwenda motoni. Wallahi wa billahi, utakwenda katika nari na hiyo laptop yako, ikiwa hutakuwa makini katika hilo. Kwa hiyo msije mkashangaa kuona wimbi la vijana limetetereka na limeacha misimamo ya sawasawa, misimamo ambayo inaitwa misimamo migumu, misimamo dume, misimamo isiyokuwa na rahma ndani yake. Hakuna kitu kingine isipokuwa kwa kuupoteza msingi huu wa kujisikilizia tu mtu yoyote. Usije ukaona mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu kwa upande wa kauli, mavazi na namna na mitindo ya kimaisha. Hakuna kilichowapoteza zaidi ya njia hizo. Ukaona watu wanaishi, wanakwenda Muislamu, lakini maisha yake ni ya kwenda ni kafiri 100 kwa 100. Sije ukashangaa hilo. Ni namna ya maisha waliochagua kwa ile mifumo ya upatikanaji wa elimu. Yahudi ameingia katika majumba, ameingia misikitini, ameingia mashuleni na kila mahali, anawafundisha watu Waislamu maisha namna watakavyoishi, namna ya kuvaa, Namna ya kula, namna ya kutembea, namna ya kuzungumza, basi kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu tumepoteza misingi ya upokeaji wa maarifa, tukabeba tu sisi tunavyojua sisi. Haya ni mambo ya kimakosa. Utakwenda katika moto kwa sababu ya vitu ambavyo leo ungevichunga mapema, basi Allah angekuepusha na mambo na shari hizo. Kitu kingine ambacho nataka kukihusia katika muda huu ni suala la watu kujiunga katika magrupu na kuanzisha magrupu mbalimbali na mijadala kwenye mafacebook huko na njia mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp. Masha Allah, leo mpaka vijisimu vya tochi vina WhatsApp. Tukuta mtu na kisimu chake ni WhatsApp, aingie pale kwenye magrupu, watu wabishana huko, warushiana hiki, waletiana hiki, angalia hiyo, angalia hii, vipi hapo, wasemaje? Basi watu wachangia, wasema, wasema, na mengi katika hayo ni mambo ya dini. Wallahi, haya ni mambo ya upotevu wa hali ya juu. Katika vitu ambavyo vinatakiwa vikemewe kwa kasi kabisa ni matumizi ya mitandao hii ya kijamii katika mazungumzo juu ya dini, na hasa ya watu wajinga ambao hawakusoma dini. Watu wakarushiana mapicha, wakaeneza uovu, wakaeneza bid'a, kwa sababu mtu akatumiwa kitu fulani cha uzushi naye atamrushia mwenzake, karushiwa kitu fulani cha ukafiri naye amrushia mwenzake, karushiwa kitu fulani cha bid'a naye akieneza, fikra chafu naye aieneza. Bid'a na fikra chafu zimeenea kupitia mitandao, simu hizi. Leo ukisema leteni simu zenu tuangalie katika WhatsApp magrupu uliokuwemo na picha ulizorushiwa na wewe ukazirusha, utaona haya ninayosema mimi ukweli wake. Kwa tarwiji ya bid'a na soko la bid'a limepata kasi kubwa kabisa. Soko la ufasiki limepata nafasi kubwa kabisa, kwa sababu sisi Waislamu tunatumiwa katika vitu hivi, katika kueneza batili hizo bila sisi kujua. Yote ni kwa sababu tumeupoteza msingi huu. Nani tumsikilize, nani tumsome, kitu gani tukiseme, kitu gani tusikiseme, wakati gani unaweza kuchangia na wakati gani huna uwezo wa kuchangia. Kwa leo fitna za dunia zote zimejaa katika viganja vyetu, tutembea na simu zetu. Ukimaliza sala tu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, waangalia kama kuna message yoyote imeingia kwa WhatsApp, kuna mtu anaangalia kuna kitu gani. Hata adhkari hakuna. Mtu atembea barabarani na simu yake akwaruza, angalia nini, asoma Qur'ani huyu? Basi umbea tu, umbea, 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 umbea. Tutaishi maisha gani namna hiyo? Alafu wewe sema Muislamu, wewe katika ahli sunna, ahli sunna gani? Wewe salafi, salafi gani? Usalafi uko hivyo? Mtu amwambia, anakuja mtu wa bid'a, nataka nikusomee Qur'ani aya moja tu, hata nusu ya aya, shika adabu yako, ondoka. Wewe leo waletoa vitu vingapi bwana, alafu wavisikiliza na wavirusha. Uovu ngapi wa sampuli ngapi ambao wewe unaueneza katika mjitamaa wako? Tena usipokuwa na akili timamu, uweze ukaletwa kitu kibaya kabisa, fikra chafu, mara wamrushie mkeo, wamrushie mtoto wako, wamrushie rafiki yako, pengine akasikiliza akapata na dhalala, akapata na shubha katika hili. Wewe warusha tu. Lazima muwe na akili, lazima muwe na uwezo wa kutafakari. Haya mambo hayakuwekwa ila kwa ajili ya kuuvunja Uislamu. Lakini njia hizi pia vile vile zikitumika kwa kheri zinasaidia Uislamu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikiwazungumzia wale mustashriqun. Niliwahi kumtaja mustashriki mmoja akiitwa Arend Jan Wensinck, Mholandi bwana, Mholanzi. Ni katika watu mustashriquna, ni watu yani nataka kusema kwamba kuna makundi matatu yalijipanga katika safu ya ukafiri, mailmaniyun pamoja na kanisa kwa ujumla walijipanga kwa ajili ya kuumaliza Uislamu. Kukawa kuna safu tatu. Kuna safu ya kwanza ni safu ya walioitwa wakoloni almustamirun. Alafu kuna safu ya pili, safu ya mubashirun bali mukharibuna, wanaoitwa wamishionari.
Alafu kuna safu ya tatu ndiyo akhbathuhum. Hii watu wengi hawaijui, ni safu ya mustashriqun. Mustashriqun ni makafiri wa kimagharibi waliojitolea kwenda kusoma elimu za Kiislamu katika nchi za mashariki. Wakenda Lebanon, wakenda Syria, wakenda Misri na sehemu nyinginezo. Wakenda wakausoma Uislamu kwa undani kabisa, wakauchimbua katika takhasusati mbalimbali. Wako waliotakhasas na lugha ya Kiarabu na ni wataalamu katika hayo, lakini makafiri wavaa misalaba. Na wengine walifikia kwa kiwango cha kuandika kamusi. Kamusi ile Al-Munjid, kuna kamusi imeandikwa kule Lebanoni, Al-Munjid, imeandikwa na kanisa Katoliki. Ni wataalamu na ni mabingwa katika lugha ya Kiarabu. Kuna wengine ni wataalamu katika historia ya Kiislamu, wametakasas katika hayo. Na wako ambao wamebobea katika sheria na fiqh ya Kiislamu, na wako waliobobea katika elimu za hadithi, wako waliobobea katika elimu za viraa vya Qur'an na tafsiri zake. Katika kila fani wametia mikono. Waliposoma alafu wakaamua kwenda kuchakachua sasa ile elimu ya dini, kuichakachua sasa ije katika mfumo wa kimagharibi. Sasa wakarudi katika miji yao, wakaanzisha ma university. Kwanza katika university zao wakaweka vitengo vile, pia wakaanzisha vyuo maalum kwa ajili ya dini tu. Miongoni mwa vitu hivyo, miongoni mwa watu hao alikuwa ni Arend Jan Wensinck. Huyu Mholanzi, yeye alikuwa ni specialize katika mambo ya hadithi. Akaandika kitabu kimoja chaitwa Miftahu Kunuzi Sunna. Kitabu hiki kilichapishwa baina ya mwaka 1932 hivi au kabla yake. Miftahu Kunuzi Sunna, lengo lake ni kuwarahisishia makufari wanaotaka kusoma Uislamu na kuwafanyia wepesi kuzifikia hadithi zilizomo ndani ya vitabu vya Uislamu. Ili katika kuleta shubha, basi atafungua Miftahu Kunuzi Sunna, hadithi hii yapatikana wapi? Ya mwongoza hadithi hii kwenye kitabu fulani, anafungua rahisi. Pia wakaandika katika chuo kikuu cha Leiden, wakaandika Mu'jam Mufahras, Al-Mu'jam al-Mufahras li alfadhi al-ahadith, kitabu maarufu kikaandikwa kitabu hiki, lakini muasisi ni Arend Jan Wensinck, lakini alifariki kabla ya mambo haya hayajatimia. Ama kitabu cha kwanza kilikamilika akiwa yeye yuko hai. Sasa kitabu hiki lengo lake ilikuwa ni kwa ajili ya kuwarahisishia wenye kutaka kuupiga vita Uislamu wapate urahisi, lakini leo kitabu hiki cha utumikia Uislamu katika maktabati za watu wajishughulisha na elimu za hadithi na maktaba kubwa za Kiislamu utakikuta kitabu hiki. Kafiri katoa wakati wake ili auvunje Uislamu, ghafla ukawa umebadilika, siyatumikia katika kuimarisha Uislamu. Sasa nasema hii mitandao ya kijamii na hizi njia zilizokuja za kimawasiliano pengine zinaweza ikawa lengo lake ni kueneza fikra zilizokuwa kinyume na Uislamu, lakini sisi tunaweza kuzitumia vizuri tukaueneza Uislamu. Lakini ndivyo tulivyo sisi. Hiyo WhatsApp yako hiyo ulionayo wewe ni kueneza Uislamu? Ni ya kueneza sunna? Ni ya kujifunza dini? Kwa hiyo watu wamche Allah katika haya, tumche Allah tabaraka wa taala katika hali hii. Na mimi simnasihi Muislamu yoyote katika ahli sunna kujiunga katika magrupu ya watu ambao hawana maarifa ya dini, watu wasiotambuliwe katika mambo ya ilmu, watu wasiotambuliwe katika sunna na manhaji za sawasawa. Jiepushe katika maukiungwa, jitoe kwa salama ya dini yako. Haya ndio ambayo nilikuwa nimekusudia kuyazungumza katika usiku huu. Ya kuyazungumza ni mengi, lakini itatosheleza na itatoshekana hapa. Lakini hizi ni nasaha, na ninahisi kwamba watu wengi hawashauri au hawatoi nasaha kama hizi. Sijajua kwa sababu gani, lakini katika mambo ambayo ilikuwa inahitaji kukemewa kwa kasi, moja ni haya: tujenge misingi ya kujifunza katika njia za sawasawa, na tujiepushe kujifunza kivyovyote vyovyote tunavyotaka sisi bila ya kuchunga misingi ya dini, na tutumie fursa na neema tulizopewa na Allah katika kueneza haki na kufikisha ujumbe kwa viumbe, Huenda Allah tabaraka wa taala akaongoza nyoyo zilizoghafilika. La an yahdiyaka Allahu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Hadithi sahihi ambayo imepokewa na Ash-Shaykhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah kumuongoza kwa sababu yako wewe mtu mmoja tu ni bora kwako wewe kuliko kupata ngamia wekundu. Kwa leo nitaishia hapa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Maneno haya pia yatahitaji maswali ya nini? Naam, msiulize maswali ya kulazimisha. Kama hamna maswali yaishi tu, tumemaliza. Naam.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana, unawaambiaje wale ambao waliokuwa na ma-CD au na majikanda ya watu wapotevu, wayavunje au wayawache? Swali la kwanza. Swali la pili, umetuambia kwamba haifai kufanya mijadala na watu waovu, lakini tunaona pia masalafi wakisafiri kwenda kufanya midahalo na watu wa bid'a. Vipi hapa kisheria?
Kuhusu swala la kwanza, nasaha zangu kwa wale ambao wanamiliki CD na clips mbalimbali za watu ambao hao katika sunna, bali wengine wala hawana historia za ilmu na wanatumia njia za mawaidha kama sehemu katika biashara. Utazungumza, ukitaka CD hii utaipata mahali fulani kwa mtu fulani. Yaani ni masala kama ya biashara biashara hivi. Na wengine ni watu ambao wamesimama hasa kutetea batil, hao katika kutetea haki. CD kama hizo watu wanatakiwa wazivunje na wasisikilize tena na wafanye tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Suala la mijadala katika misingi ya dini halijakatazwa moja kwa moja, bali limeruhusiwa katika Uislamu. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan au wajadiluhum billati hiya ahsan, jadilianeni nao kwa njia iliyokuwa nzuri. Katika mambo ya msingi ya kuchungwa ni adabu za mijadala. Tunachokizungumza hapa ni watu kujadiliana katika dini bila adabu za mijadala, na miongoni mwa adabu zake ni elimu, kuwa na elimu ya kujadiliana na yule ambaye unataka kujadiliana naye. Sisi tunaona kuna watu hujiingiza wakajadiliana watu wakawa si masala mjadala, ni miraa, ubishi. Kila mmoja atumia muku katika kuhakikisha haki inapita, nguvu na ubabe. Hapo usemaje? Hapa vipi? Hapa hivi na hivi hivi, mimi naona hivi hivi, mijadala, na mtu hana elimu yoyote, lakini atumia ule ubishi wake wa asili katika kuhakikisha kwamba ashinda. Mijadala kama hiyo haifai. Na kuna mambo mengi ambayo hutajwa ambayo ni tuseme ni sehemu katika masharti ya kujadiliana watu wa batil. Mfano, kwa sababu mijadala haipendezeshwi moja kwa moja. Kwa mfano, watu wa batil hawana namna ya kuwasimamisha batili yao ila kwa njia hiyo, na kutaka kuwafedhesha juu ya batili yao, basi itafaa kufanya namna hiyo ikibidi, na sio suala kwamba ni jambo la msingi na ni sehemu katika ulinganiaji kwamba kila kitu mijadala, mwanzo mwisho ni mijadala, la. Na isiyo inapatikana miraa ndani yake, ubishi usiokuwa na faida na njia za kijinga ambazo zinatumika, ushabiki ndani yake, kadhalika talbisat, kupatikana tadhlil na mingineo katika mambo ya utata, ikawa yule anajadiliana hana uwezo wa kuondosha utata ule au hakuna fursa ya kufanya hivyo. Ala kulli hal, mambo kama hayo yamewekwa kwa watu maalum, yamewekwa kwa watu maalum na si kwa kila mtu. Kwa hiyo mijadala kwa maana ya ubishani na ushindani, mambo haya katika dini hayapo. Wallahu a'lam. Sheikh, kuna baadhi ya mashaikh wameandika shuruti za mijadala inapokuwa imebidi kufanya hivyo. Hata Imamu Al-Qahtani ile jambo amelizungumzia katika nunia yake, lakini tuishie hapo kwamba ni jambo ambalo linakwenda katika misingi finyu kabisa, kwa kuwa limewekewa masharti ambayo ni magumu, masharti ambayo hayapatikani kwa watu wengi. Wallahu a'lam. Naam.
Sisikii.
Kumekuwa na tendency katika mitandao ya kijamii ama katika message katika simu. Ikifika siku ya Ijumaa huwa watu watakiana labda Jumaa Mubarak ama Jumaa Karim. Je, yafaa katika dini?
Huu ni katika uzushi unaoenezwa kwa kasi kabisa kupitia mitandao hiyo, ima kwa SMS kwa kawaida tu au kwa njia za WhatsApp na mingineyo, watu wakatumia na picha pengine mawaridi pale kwa pale, Juma Mubarak, Juma Karim. Hili jambo halipo katika Uislamu. Hii Ijumaa hii ilikuweko tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu walikuwa hawapiani, hawapelekeani salamu za Ijumaa njema. Hakuna kitu hichi. Nyinyi mmetoa wapi? Ijumaa imeanza jana au imeanza katika karne hii baada ya kuja simu? Tangu enzi za masahaba, enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya hapo, Ijumaa iko imewekwa. Ijumaa ni siku adhimu kwa Waislamu katika umma huu. Baada ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuteremshiwa sheria, tumewekewa sisi Idi ya kila wiki ambayo wenzetu walikuwa siku hii wakiadhimisha, wakiipa haki yake, lakini hatujawahi kusikia kwamba kuna Jumaa Mubarak na kutakia Ijumaa njema, Ijumaa Jumaa Karim. Hivi vitu havipo, ni katika mambo yaliyowekwa katika mambo ya kizushi ambayo watu wanaieneza kupitia simu zao kwa kasi kabisa. Tahadhari, si kila kinachosemwa basi kimefaa. Naam, uliza
Katika muadhara wako umeuzungumzia kuhusu mambo ya bid'a, hasa katika masala ya kwamba kukaa nao. Sasa mimi swali langu linakuja
kuhusu hasa kuhusu
kukaa nao, yani kwa kuwasikiliza.
naam. Naam.
Sasa swali langu linakuja, mimi na dada yangu. Huyu dada yangu yeye kabla ya hapo nyuma alikuwa si mwana sunna, lakini baadaye baada ya ulinganizi akakubali sunna, lakini huyu dada yangu akawa ameolewa. Sasa baada ya kuolewa mume wake ni mtu wa bid'a, yeye akakubali sunna. Sasa huyu dada yangu yeye hataki kuishi na yeye, akamuomba mume wake talaka na akakataa. Na baadhi ya watu wakamtia tashwishi kwamba ukiomba talaka pasipokuwa na halali ya kuitaka hiyo talaka kwako pepo ni haramu. Sasa alivyoomba ile talaka ikashindikana, na yeye anasema na mimi nikiishi naye inakuwa kwangu ni shida kumtekelezea zile ambazo haki za ndoa. Asema mara nyingine anaweza akaja akamwambia ninyoshe kanzu nataka niwahi maulidini. Na yeye anasema na maulidi hayo unakuta anashirikiana na mashia. Sasa kitu ambacho akawa amemwomba talaka yule mume akakataa. Sasa katika sheria ya Uislamu yeye akasema mimi siwezi kuishi naye kwa sababu nitashindwa kumkidhia haja zake. Akaomba ile khulu. Yani akaomba amfanyie khulu. Sasa mimi katika kitu nilichosaidia nikamsaidia kumpa yale mahari yake aliyokuwa amempa yule bwana ili kujikomboa kutoka kwenye ile ndoa. Je, hili itakuwa ni sawa?
Kwanza watu wa bid'a na watu wa hawa ambao hawako katika sunna, yani hawafuati mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako katika misimamo sahihi, wale watu wa kawaida muamala wao uko tofauti na wale wanaojua katika wao. Na wale wanaojua katika wao, hao watu wa bid'a, wale ambao wajua lakini hawako kwenye kulingania, pia wako tofauti na wale wanaojua alafu wakawa wanalingania katika ile bid'a yao. Kwa kuna makundi matatu. Kundi hili la kwanza la watu wa kawaida katika watu wa bid'a ambao ni ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu na wengineo, hawa tunaruhusiwa sisi kutangamana nao na kuwaonyesha wao muamala ulio mzuri na mafungamano mema ya kuwavuta katika njia ya sawa, pamoja na kuelimisha na kuwalingania kidogo kidogo, huenda Allah tabaraka wa taala akawaongoza katika haki. Kwa sababu kipengele hiki nilichokizungumza kilihitaji ufafanuzi, lakini sikutolea ufafanuzi huo, na pia umefanya vizuri kuliuliza swali hili Maana pengine kila mmoja angechukua tafsiri ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa wale watu wa kawaida ambao uelewa wao katika dini wa kawaida sana, hawakujishughulisha na elimu za dini, lakini wana mashehe zao na wakubwa wao ambao wamewaamini, ikawa wanafanya mambo ya kimakosa. Miongoni mwa hayo ni mambo ya uzushi kama mambo ya ihtifalati za maulidi na mengineyo, bado hawajafahamu. Watu hao tunaweza tukashirikiana nao, kwa maana ya kwamba tukaishi nao, tukatangamana nao, tukiwa lengo letu ni kuwaelimisha, si kugombana nao na kuwafedhehesha, la kuwaelimisha. Tuwaelimishe kivitendo, tuwaelimishe kwa kauli zetu, wafahamu kwamba kule walikokuwa wao si kwenye haki, na haki ni hii aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote ambayo Mtume hakuyafunza hayawezi yakawa dini. Tuwaelimishe hivyo mpaka waelewe, si kwa siku mbili wala siku tatu wala wiki wala wiki mbili. Ni jambo linataka muda, kama vile ambavyo wewe mpaka kuielewa haki ulichukua muda. Kwa hiyo tuwe na rahma na watu wa aina hii. Kadhalika kuna baadhi ya waalimu twafahamu kwamba pia katika usomaji wao wanajua tu kuisaidia jamii, lakini pia taaluma yao katika dini bado haijakuwa ni taaluma kubwa. Pia hawa wanahitaji msaada wa kuongozwa na kulinganiwa katika haki na kutokuwadhihirishia uadui kwanza kabla ya kuelimisha. Lakini kukubainikia jambo ya kwamba huyu ni mtu ni mpinzani anayelingania katika ile bidaa yake aliyonayo au lile jambo ovu alilonalo, yeye analitetea kwa kasi na anahakikisha analieneza, huyu huamiliwa kwa muamala mgumu na muamala tofauti na wale watu wengine. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu atafanywa rudud, majibu maneno mazito, atapewa hujja, atapewa hivi, na ikibidi hata kutahadharishwa kwamba mtahadharini fulani, huyu ni katika watu wa bid'a. Haya wameyafanya maimamu waliotangulia, kina Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imamu Malik na wengineo waliokuwa kabla yao, wamesimama juu ya msimamo huu katika kuwatahadharisha watu na watu wa bid'a ambao wamedhihirisha maneno na itikadi ambazo si sawa sawa, bila kuangalia huyu ana juhudi kubwa, kaandika vitabu vingi, kasomesha watu wengi. Hakuna msingi huo kwamba ana juhudi kubwa. Hakuna juhudi kubwa maadamu amesimama kwenye kutetea jambo la batili. Waislamu wanamtahadharisha kwamba huyu hafai, mpaka atubu kwenye ile batili alikuwa nayo, aitangaze kwamba mimi kuanzia leo natubu kwa Allah na jambo nililofanya ni makosa, khalas. Akifanya hivyo tutakubali, kwa sababu aya ndio imemwekea mstari huo, aya imemwekea msimamo huo. Kinyume cha hivyo juhudi zake zitakuwa ni bure. Sasa nikirudi katika swali lako, huyu aliyekuwa shemeji yako au ambaye ni shemeji yako mwenye hali hiyo, mshamlingania,
Yaani yeye ni
mmempa mwongozo, mafundisho yamemfikia? Kwa sababu huyu kama ulivyoeleza, mathalan dada yako yeye alikuwa katika upotevu, mathalan katika bid'a, lakini ikatokea akafahamu haki. Sasa je, zile njia za kuifahamu haki huyu na huyu kwake mmezitumia? Mmemfahamisha? Je, mmechukua hatua gani? Na yeye baada ya kufahamishwa ameonyesha msimamo gani? Maana kuna watu wengine hawakusoma lakini ni wabishi kweli kweli, huwaambii kitu, awashinda hata wa mashehe zake, abishana kweli kweli na jasho, atavua hata shati, abishana, mimi ala unaambii kitu hapa, iko tayari na kukupiga. Sasa kama ilikuwa ni baradhuli kiasi hicho, ndio hatua nyingine na inaweza kuchukuliwa. Lakini kama ni mtu waona kwamba ana udhaifu wa kinafsi, tukimlingania tukienda naye huyu atakubali haki, basi ilikuwa kheri ni kumfanyia subra na kumlingania. Ukiona kwamba sasa ni mtu haelewi, hataki, basi ikibidi mwanamke kufanya khul'u na wewe ukamsaidia katika hilo, ni haki yake. Maana mafahamu kwamba Uislamu watu wengi wameupokea kimakosa, na Uislamu watu wengi wamepokea Uislamu wanafuata dini kimazoea. Hii swala hii tunayoswali, watu wengi waswali kimazoea. Lakini ukitaka kujua kwamba watu waswali kimazoea, wewe toa mtihani mdogo, uulize maswali kuhusu swala tu, Imamu akikosea hivi, akifanya hivi, wewe wafanyaje? Muulize mtu ambaye anaswali sasa hivi ana miaka 40 anaswali tu, hata hana jawabu. Sasa nini? Kwa sababu watu wanaswali kimazoea. Kwa hiyo ibada kama ya swala, swali mazoea. Je, mambo mengine? Kwa hiyo kuna haja ya sisi kutokata tamaa ya kuelimisha watu. Tuweni na juhudi ya kuelimisha jamii yetu. Inahitaji zaidi taaluma kuliko kuminyana ambako hakutaleta faida. Sasa ile mimi nimeuliza si kwa maana kwamba ujibu, nimekuuliza ili ufahamu. Kama hatua hizo hazikutumika, basi tumia hatua hizo, na kama zimetumika alafu akafanya inadi na ubishani na ukaidi, hataki kuelewa, hapo hatua zile ambazo zinastahiki zitachukuliwa, lakini msiwe na haraka. Wallahu a'lam. Naam, swali jingine. Naam, tafadhali. Ikiwa huyo mtu anastahili kufanyiwa hivyo, basi alivyofanya ni sahihi, kwa maana kwamba mtu anaweza kurudishiwa mahari yake ili ivunjike ndoa, ndugu au yeye mwanamke, kwa sababu hii ni khulu. Lakini si hatua za kufanya haraka haraka namna hiyo, ndoa za watu zikavunjwa haraka haraka, la. Kunatakiwa kufikishiana na kuelimishana, kama vile ulivyoelimika wewe ukakubali haki. Pengine watu walichukua muda kukuelewesha, huelewi kabisa, hutaki, wang'ang'ana namna, watu wakakuelewesha mpaka ikafika siku, basi sawa, nimeelewa. Ni kwamba kuna juhudi katika ueleweshaji, usije ukaona kwamba kuna wepesi, hasa kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo tuwe na rahma na ndugu zetu na jamaa zetu. Wao hufanya mambo mengi wakaona kwamba labda watalipwa thawabu katika haya, kumbe hamna chochote. Nini? Kwa sababu ya wale waliowadiriki katika mashehe zao na walimu wao. Ina maana shekhe fulani alikuwa hajui. Na kama mzee atakwambia mimi nilimuona shekhe fulani, shekhe huyo alikuwa akifanya hivi. Kwa hiyo shekhe kwake yeye ni kiigizo. Hata ukimwambia kwamba taibu shekhe alifanya hivyo, lakini mtume hakufanya hivyo. Lakini shekhe ina maana hajui, bado kangana kwa shekhe. Hivi kuna shekhe mkubwa kumshinda mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, Sheikh Abu Ayman, tafadhali. Huyo utatutoa katika mada, tutazungumza mambo ya ndoa sasa, utamwambia baadaye. Naam, kwa sababu kuna maswali hapa yamekuja, mimi nimeyaweka pembeni,
Da'watu salafia na masalafi wenyewe pia wamekuja kuiharibu dini, na pia wapo ambao wanaofahamu, baadhi yao wanafahamu kiasi fulani na wakafanya istihzai na sunna.
sijakuelewa.
Ni zipi nasaha kwa wale ambao wanasema da'watu salafia na masalafi wamekuja kuiharibu dini na kuwafarakanisha Waislamu?
Imekuja kuharibu dini.
Na pia kuna wale ambao wanaofahamu wakawa wanafanya pia istihzai na sunna na kuwafanyia pia istihzai wana sunna.
Na saa zangu ni kwamba watakiwa watubu kwa Allah tabaraka wa taala wenye kusema hayo kwamba dawa salafia imekuja kuharibu dini. Maanake walitakiwa watoe ushahidi dini imeharibiwa vipi. Lakini sisi tuna mifano mingi sana ya kutofahamisha namna dini ilivyotengenea kwa kiasi fulani baada ya watu kuifahamu dawa hii. Wanaharakati na makundi yao yote kwa ujumla, wao huwahamasisha watu wao zaidi katika siasa. Mchagueni fulani kwa maslahi fulani, msimchague fulani kwa maslahi fulani. Kesho maandamano, kesho kutwa migomo, kesho kutwa kadha, fulani kadha, kafir, nani hivi kadha. Hawataki kuwasomesha watu dini, na wito wa kusomeshwa dini waliupiga vita kwa kiasi kikubwa sana, ikawa mtu yatosha kwake yeye kusoma tu Sekula, akaenda akasoma Islamic knowledge kwa Kiswahili kwa Kiingereza, alafu awe mwalimu wa kusomesha Islamic knowledge. Yaani hii ni mbinu ya kuumaliza Uislamu 100 kwa 100. Ndivyo walivyo wanaharakati, na katika mashule yao yote wako namna hiyo. Wana vijana wao wenyewe mambumbumbu, hawajui chochote katika dini, hata kusoma Qur'ani hawajui, aya za Qur'ani hawazijui kuzita, hata mashehe wao baadhi yao ukiwasikiliza aya za Qur'ani hawazijui, lakini wamepewa cheo cha ushekhe. Sasa wanachukua vijana wanaokota okota, amefaulu Islamic knowledge ya form 6, basi akasome kozi ya Islamic knowledge na ualimu wa Islamic knowledge atasomea, alafu anakuja kuwafundisha watoto wa Kiislamu dini. Hawana adabu sana watu hawa. Yaani waichezea dini ya Allah kama vile, si niseme maneno gani ambayo itakuwa inastahiki kwao. Ilikuwa lengo lao hasa ndani ya miaka 20 wanaigaragaza dini, hakuna dini tena. Hili lilikuwa ndio lengo lao. Dawa salafia ikawaambia hapana, ni lazima watu wakae kitako wasome dini, wajifunze dini, wasome Qur'ani, wasome misingi ya dini. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa sana watu wameitikia wito huu, na wao wamebainika kwamba ni watu waongo wasiojifunza, wasiojua dini. Pia dawa salafia yahimiza zaidi pamoja na hayo kudhihirisha ile madhari ya Uislamu, kwamba huyu akipita jua huyu ni Muislamu. Wanawake wao kwa kuvaa hijabu ya kisheria, na wanaume wao kwa kuweka ndevu, kuvaa kanzu, uwe chuoni uwe kazini, jambo ambalo linawaudhi makafiri. Tunaona watu masalafi masha Allah, hata kama yuko kwenye kazi yake, yuko godauni, yuko wapi, kavaa kanzu yake, na ile ni tamyiz kwamba hao ni Waislamu. Leo shabab wa Kiislamu, nenda katika vyuo, nenda katika mashule, nenda kila mahali, kama ni waalimu utawaona madhahiri zao. Ile madhari ya Kiislamu inapendeza. Zile kanzu zikikaa 40 tu, kanzu zikiwepo 50 tu zatisha. Na ni katika mambo mazuri ya kudhihirisha madhahiri ya Uislamu. Sio ende kwenye jumaa na vijinzi na vinini, mpaka wengine walikuwa wafikirie kwamba kwani khatibu akipanda juu ya mimbari akivaa suti kwani kuna ubaya gani? Mmoja asema mtume mwenyewe angekuwepo haya angevaa suti. Hawana adabu kabisa. Kwa hiyo dawa salafia imekuja kuuisha dini kwa kutaka watu warudi katika msingi wa kusoma dini, na haruhusiwi mtu kuzungumza jambo la dini kama hana elimu ya dini. Masalafi hawakai kumsikiliza, huyo ni mwongo, kwa sababu hata wewe hujui dini, utazungumza nini kuhusu dini? Hem, niambie leo wewe mathalan watakueleza mambo ya dini, wewe mathalan umesoma kwa mashuleni, umesoma engineering mathalan, una degree 2 3, kwa sababu ya degree na PhD yako uliyokuwa nayo leo, kama hakuna daktari hapa, basi tukupewe kazi ya udaktari upasue watu, kwa sababu eti umesoma huko, wajua Kiingereza, sio? Tumtafute nani yule? Fulani, yule amesoma yule na PhD yule. Yule pia angekuja hapa, akaletea mkasi hapa katia kiwembe akapasua, sio? Sasa ikiwa elimu hizo hizo mnazosoma nyinyi mnaheshimu baadhi ya fani hamwezi kuzizungumzia, mbona utakaja msikitini uzungumze dini? Si ukosefu wa adabu? Yaani hizo PhD zako za mambo ya matetemeko ya ardhi huko na miamba watakaoileta katika dini uzungumzie hapa msikitini, Huo ni utovu wa adabu. Sasa dawa salafia imewakemea sana katika hili, basi wao wanaumia sana. Sisi tunaambia mutu bighaidhikum, lakini huo ndio ukweli kwamba sisi hatuhitaji watu wasiosoma dini yao, wasiokuwa na historia ya kujifunza dini, kuzungumza kwa niaba ya Waislamu. Hata kama una jazba, jazba peleka kwako, nyumbani kwako, zungumza watoto wako jazba hiyo. Usizungumze kwa niaba ya Waislamu ukiwa wewe huna elimu ya dini. Sasa wakaona kwamba wamekuja kuvuliwa vilemba, nafasi zao zimetolewa, wamedharauliwa. Kwa hiyo wana haki ya kulalamika, lakini tuwaambia leteni mfano wa kuonyesha kwamba dawa salafia imekuja kuua dini, na sisi tuwaletea, mkitoa mmoja tutawapa 10, mmoja kwa 10, mkitoa mmoja sisi tutatoa mifano 10, alafu tuende hivyo hivyo.
Na salafia imekuja kuwagawa watu, hata nyinyi mwagawa watu kwa misingi ya vyama vya siasa, kwa misingi ya mataasisi yenu, mwakorofishana katika pesa. Leo kikundi hiki, kesho kikundi kile, mara mapigana. Haya yote tuna mifano nayo na historia iko imedhibiti. Haya mashule wanayojenga haya wamekorofishana si mara moja, si mara mbili. Leo shule hii imezaa ile, mara hao wako kule, mara wale na taasisi ile, mara hivi. Maslahi katika maslahi ya kidunia. Kwa hiyo hawana hoja katika haya, na aliyokuwa nalo alilete mezani kwamba nyinyi mmewagawa Waislamu katika hili, mwaupiga vita Uislamu katika hili. Kama ikiwa kuwalingania Waislamu kurudi katika tauhid na kurudi katika maisha ya Kiislamu na kujifunza Uislamu ni Umarekani, kama ikiwa ndio hivyo na ni Uyahudi, basi sawa. Yahudi wa kwanza atakuwa nani sasa? Mtakuwa mtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuwalingania watu wabadilike, warudi kwenye Uislamu wa kweli. Tuwalingania watu wajifunze dini, waishi katika kudhihirisha madhahiri za dini. Taangalieni wanawake wa Kiislamu wa Ahli Sunna, alafu angalieni wanawake wenu katika mafunzo hayo. Waangalie vijana wa Ahli Sunna namna wanavyokaa kujifunza dini na namna nyinyi mnavyokupia katika kujifunza dunia yenu na kutafuta makazi huko na kuendelea na mashughuli zenu za dunia yenu na kujaza matumbo yenu. Ayu lfariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo mkitoa mfano mmoja tutawapa mfano 10, ukitoa pili tutakupa mingine 10, 2 kwa 20. Na tungeishia hapa leo. Maswali yako mengi, 1, 2, 3, 4, 5. Naam Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuna kundi linaitwa Makhawarij na kuna kundi linaitwa Ikhwan Muslimin na kuna kundi jina linakuja wanaharakati. Haya ni makundi matatu kwa pamoja au kila kundi na njia zake? Na kama kuna tofauti, tofauti zao.
Wanaharakati, Ikhwan Muslimin, yani Muslim Brotherhood au Khawarij. Hawa wote hawa tuliowataja na makundi mengine, huyu Khawarij ndiye baba yao, huyu ndiye baba aliyewazaa hawa, kwa maana kwamba Ikhwan Muslimin ni katika makhawarij, Muslim Brotherhood, tangu chama kile kuasisiwa kwake mpaka kuja kushika madaraka ndani ya miaka 80 na ngapi, tangu mwaka 1928 kilipoasisiwa chama kile mpaka mwaka 2012 walipoingia madarakani katika nchi ya Misri, miaka 80 na ngapi inakuwa? 84. Wanakwenda katika sera za ukhawariji kwa kufuata miongozo ya Sayyid Qutb na kina Hassan al-Banna. Na wanaharakati wanaoitwa wanaharakati wa Kitanzania wanakwenda kwa sera za Ikhwanul Muslimin ambao wako chini ya wa muhimili wa makhawariji. Na miongoni mwa alama kuu za makhawariji wametofautiana. Moja katika alama zao wale wenyewe wa asili na baadhi yao ambao makhawariji wa kubeba silaha, moja katika alama zao ni kuwakufurisha Waislamu wote, kwamba Waislamu wote ni makafiri mpaka wahame katika nchi za kikafiri waingie katika daula ya Kiislamu alwahmia ya kubuni, na wapigane dhidi ya tawaghuti. Hili kundi hili tuliache kwanza. Alafu kuna wale ambao wao himma yao kubwa ni kiti, ni kiti, lazima tufike kwenye madaraka kwanza, na njia za kufika kwenye madaraka ni yoyote ile, ili mradi tufanikiwe. Kama ni kwa njia za vyama vya siasa tuingie, kama ni kwa njia za maandamano na migomo tufanye maandamano mpaka serikali ing'oke, kama ilivyofanyika Tunisia, kama ilivyofanyika Misri, kama ilivyofanyika Libya, kama ilivyofanyika Syria. Zile ni sera za makhawariji wa kiikhwanul muslimin. Kwa hiyo utafanya migomo na maandamano ya kufa mtu au ya kufa watu. Na kweli walikuwa na Tahriri Square, wakakaa siku walizokaa, mpaka wakamng'oa Mubarak. Na wao kwa njia ile ile waliomtoa mwenzao wakatolewa kwa njia ile ile. Serikali ya kiilmani ya Mubarak na nyinginezo ambazo zilikuwa katika makosa makubwa, lakini serikali ya Ikhwan Muslimin ilipoingia madarakani ilifanya makosa makubwa zaidi, maelfu ya makosa, afadhali yale yaliyotangulia. Wakaingia madarakani, lakini wakang'olewa pia. Sasa wale ni Ikhwan Muslimin pia nao ni makhawariji, na hawa watu maandamano na migomo pia ni makhawariji, kwa sababu katika alama za makhawariji pia ni kufanya maandamano na migomo dhidi ya serikali zao. Umefahamu? Kwa hiyo hawa ni kitu kimoja, pengine labda ni ndugu wasiojuana tu, lakini wale wakubwa wao wanajua. Na ndio maana hata ukisoma ile Islamic knowledge ya mashuleni ni Ikhwan Muslimina kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani kwa ufupi ni ukhawariji kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na tuna uwezo wa kuthibitisha huu wote huu ni ukhawariji. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
Gari ya Mariamu iko hapo, dereva yuko tayari kuingia na kuondoka. Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim bima badala min juhdihi fi tabligh hadhihi ar-risala at-tayyiba, wa nas'alu Allah azza wa jalla an yaj'alaha fi mizan hasanatihi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kheri ndugu yetu Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim kwa ile juhudi aliyoitoa katika kufikisha ujumbe huu mzuri kabisa. Ndugu zanguni katika imani, faida hizi zisiishie hapa, tuwafikishie wale ambao hawako hapa. Maneno yako wazi namna Waislamu tunavyopelekwa na hii mitandao, na hakika iko hivyo. Kila nyumba ni WhatsApp, baba WhatsApp, mama WhatsApp, mtoto WhatsApp, shangazi WhatsApp, sijui mfanyakazi, kila kitu imekuwa hivyo. La ajabu sasa, baba hajui kusoma Qur'an, mama hajui kusoma Qur'an, mtoto hajui kusoma Qur'an, mfanyakazi hajui kusoma Qur'an, shangazi hajui kusoma Qur'an. Haya maneno yanazungumzwa ni maneno kwa hakika yanasisimua moyo, yanaumiza moyo, hasa vile ilivyo kwamba sisi ndio wenye kuambiwa na sisi ni wale ambao hatutaki kuyafuata yale ambayo tuambiwa kila siku. Lakini wenye kutufikishia wasichoke, waendelee kutufikishia haki, waendelee kutufikishia maneno ya sawa sawa. Hilo ni jambo. Jambo lingine, kwa faida hizi haipasi kwa Muislamu akae nyuma. Yaani ikiwa hapana budi Ukapanda bodaboda yako ukaelekea Bomang'ombe ni aula. Yaani kwa maana ikiwa hapana budi hujapata usafiri, hebu tumia namna yako, hata kuparamia gari ya abiria kwa ajili ya kwenda kuokota faida hizi. Na wale ikhwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku vipando, pia tuwagusia katika fursa hii, tuwaambia muna nafasi kubwa ya kusaidia ndugu zenu. Jitolee kwa ajili ya Allah kwa siku ya kesho. Washa kipando chako kilete hapo, halafu Waislamu waparamie vipando waende wakapate faida hizi. Kwa hilo itakuwa umesaidia katika njia ya kheri. Addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha njia ya kheri kama vile mfanyaji. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.